Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Ebana, uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, ni mimi tena Linyo 169 the Kaka presenter. Nakuletea habari moto moto, habari kemkem. Unachoweza kutakiwa kufanya ni kutune bando lako hivi sasa na kusubscribe kwenye channel yetu ya Nyundo TV, bila kusahau kudrop comment zako hapo za kutosha, pamoja na kushare habari hizi ili kuweza kuwasihi ama kuwapa nasaha wengine waweze kupata habari hii ambayo wewe umeweza kuipata na kuifurahia zaidi. Leo tunakwenda kupata habari ambayo inaangazia zaidi kwenye taifa letu Tanzania, bara na visiwani, ambapo yule msanii nguli ambaye inasadikika ama ndiye ambaye kwa sasa anakimbiza, ameshikilia kijiti gurudumu la muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Nasib Abdul Diamond Platnumz ambaye wanamuita Simba. Bana, Simba amekuwa na issue gani ama rais wa Wasafi WCB Wasafi Label amekuwa na issue gani ambayo imekuwa imemkumba mpaka mimi imenichukua kuzungumzia leo hii swala zima la Nasib Abdul. Bana, hivi karibuni kumekuwa na trending habari ambazo zikiwa zikimhusisha Nasib Abdul pamoja na wasanii wengine wa nje ya Tanzania kuwa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea tuzo ya BET Awards ambayo inakwenda kufanyika mwezi ujao, ambapo tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa watu wengi tofauti tofauti ambao wakishiriki tuzo hiyo, na hapa Tanzania tumekuwa tukishuhudia mtu pekee ambaye amewahi kunyanyua tuzo hiyo ni Rayvanny Vanny Boy, na hakuna mwingine ambaye amewahi kuchukua tuzo hiyo. Pia moja kwa moja tumeshuhudia ni mara ya tatu ambapo Diamond Platnumz anaingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo hiyo akihusishwa na kina Wizkid, Burna Boy na wengine kibao. Diamond ameweza kuingia mara mbili na hii mara tatu, mara mbili zote akikosa tuzo hiyo, na hii ni mara yake ya tatu. Hatujajua bado itakuwaje kwenye matokeo ya mwisho, ambapo hatujajua kama ataweza kushinda ama asishinde. Ila hii kidogo imeleta historia nyuma ama imetukumbusha nyuma, ambapo Diamond Platnumz alipokuwa akiwania tuzo ya MTV EMA Awards mwaka 2016 2015, ambapo watu tofauti tofauti waliibuka na kumpinga Diamond Platnumz kwamba asije akachukua ile tuzo. Na pia watu wengi ambao walitokea nchini Tanzania walikuwa wakisupport watu kutoka nje. Hiyo ni kama historia imeweza kujirudia, ambapo tumeshuhudia watu tofauti tofauti wa nchini Tanzania, ambapo wasanii pamoja na waigizaji maarufu kabisa nchini Tanzania wakichukua hatua mbaya ambayo kiufupi si ya kiuzalendo, ambapo hapa tunaanza kumzungumzia mtu mzima kama Mwijaku ambaye yeye amethibitisha kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter kwamba yeye hatoweza kumpigia kura Diamond Platnumz ambaye ni Mtanzania mwenzie, na badala yake atampigia kura Burna Boy kutoka nchini Nigeria, na amesema mapenzi hayalazimishi, kila mtu amekuwa na mapenzi ya kwake. Hivyo sio tu yeye Mwijaku, la hasha, pia tumekuwa tukishuhudia watu kama wa mtandaoni, watu wa Mbeya, akina Karema Story, Sudi Brown na wengine wengi ambao wamekuwa wakijihusisha na namna hiyo ya kumkandamiza Diamond Platnumz kwamba asije ikatokea akapata tuzo hiyo. Hivyo hivyo tunakumbuka miaka kadhaa ya nyuma hapo Wema Sepetu aliwahi kufanya hivyo, kumpigia promo kubwa Davido ambaye alikuwa akichuana vikali sana na Diamond Platnumz kwa siku za nyuma, na Diamond akaibuka na kuchukua tuzo hiyo. Je, hivi sasa Diamond pia ataendeleza ubabe wa aina hiyo ama itakuwaje? Mbali na hivyo pia tumekuwa tukishuhudia kwamba maneno tofauti tofauti kebei ambazo zikiwa zikimhusisha Diamond, na Diamond mwenyewe mpaka hivi sasa amekuwa kimya, hajazungumza chochote. Inaonekana kama vile Diamond kwa hivi sasa amekuwa matured, kwamba amekuwa mtu mzima kiasi kwamba hawezi kujibu mashambulizi ya watu wapinzani wake. Hivyo basi moja kwa moja tunakwenda tunamkuta dada Mange Kimambi ambaye yeye ameweza kukaa upande wa Diamond Platnumz na kusema kwamba Watanzania tusimamie kwenye uzalendo na tuweze kumpigia kura Diamond Platnumz ili aweze kurudi na tuzo ya BET Awards ya Best Entertainer.
Of the world, kwamba hapa ni best live act wa dunia, ambapo yupo yeye. Tunamzungumzia Diamond Platnumz, Naseeb Abdul Simba, CEO wa Safi, namzungumzia Burna Boy, Wiz Kidayo na wengine wengi ambao wapo kwenye hiyo tuzo. Bana, jinsi ya kuvote ni unaweza kwenda moja kwa moja kwenye Instagram ya BET, pale utaona namna ya kuvote, na kama wewe ni mpenzi ama mzalendo na nchi yako, basi unaweza kumvutia Diamond Platnumz ambaye yeye kama yeye amekuwa ni mtu pekee kwenye kinyang'anyiro hicho. Pia tunakuwa tukishuhudia wachekeshaji kama Mujuni aka Mpoki, Mpoki Official Comedy ambaye yeye ameweza kusimama kwenye upande wa Diamond. Pia amesema kwamba Diamond ni mtu ambaye ameuchukua muziki wetu na kuupeleka mbali, hivyo kama Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961, basi yeye pia aliweza kuchukua kijiti hiko, na yeye ndio mtu pekee anaweza kutupa uhuru wa Bongo Flava. Bana, watu wa Konde Gang, hii habari inaonekana kama vile imewakwaza ama ni habari ambayo imewapa mhaho kama hivi ambavyo wanavyosema Baba Levo. Baba Levo naye akiwa ametweet pamoja na ku post Instagram yake kuwa jamani, alikimtaga Mwijaku pamoja na H Baba akisema the man is on BET Awards. Hapa tunamsubiri H Baba atazungumza nini kuhusu BET Awards, na nadhani wanasubiri mpaka pale Diamond atakapokosa. Je, Konde Gang watamuunga mkono Diamond Platnumz au wewe kama wewe unahusisha vipi swala zima la Konde Gang kumkataa Diamond Platnumz, huku Kiba naye akiwa akipondea msumali zaidi? Watu wamekuwa na hii tendency ya kutokuwa wazalendo na nchi yao. Hivyo wewe kama msikilizaji, mtazamaji, mdau wa muziki, mdau wa Bongo Flava, mdau wa mpenzi wa burudani, naomba udrop comment yako kuhusiana na swala zima ili hapa la Diamond kuwa kwenye tuzo za BET na watu kumpinga, ikiwemo ni Watanzania wenzie na wengine wa nje ya Tanzania. Je, hii ni uzalendo ama nini kifanyike, nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda?